Mwanzishaji na mkamilishaji, Mungu mtoshelezaji. Ndani yako kuna utoshelevu, ndani yako kuna mafanikio, ndani yako kuna uzima, ndani yako kuna kuuisha, ndani yako kuna kufufua, ndani yako kuna kuganga na kuponya, ndani yako kuna kuinua. Wewe ndiye unainua maskini kutoka jaani na kuwapandisha juu. Wewe ni Mungu wa wajane, Mungu wa yatima, Mungu wa wapweke. Wewe ni Mungu unayetazama kilio cha mwenye haki. Neno lako linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Umetuponya katika mambo mengi, umetuokoa katika mitego ya mwindaji, umetuponya na mashimo ya uharibifu, umetuponya na kuzimu na mauti, umetuponya na giza, umetuponya na shimo la uharibifu. Asante Jehova, asante Mtakatifu, asante Jehova Elohim, Jehova Elama, Jehova Elikibo, Jehova Elioni, Jehova Nisi, Jehova Roi, Jehova Sabaothi, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, muumba mbingu na nchi, mtenda miujiza, mtenda maajabu. Tumshangilie Baba yetu. Haleluya. Somo letu linasema upako wa kuanzisha na kukamilisha. Mpe Bwana makofi. Nataka leo Mungu akupe upako wa kuanzisha vitu na kukamilisha vitu. Tunaenda kuanza mwaka wa kutiwa nguvu. Tumesaza muda mchache, siku kama 53. Na mwaka huu mnaenda kukamilisha nyumba zenu zilizokwama, unaenda kukamilisha ndoto zako. Yaani mwezi huu wasonga mbele, usiangalie nyuma wala maadui, unaenda kukamilisha. Nyumba yako ilikuwa haijakamilika, inaenda kukamilika. Ulikuwa na kazi fulani unakafanya, kanaenda kukamilika. Ulikuwa unaandaa mtaji ili ukamilike uanzishe, basi unaenda kuanzisha. Amen. Zile baraka za kubarikiwa hamjashangilia, ila za laana ndizo mnashangilia. Ni watoto wa Mungu mnakuagaje? Lakini narudia, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu ya mto. Hautaona hofu wakati wa hari, kiangazi kijapo, bali jani lake litakuwa bichi mchana na usiku, hata wakati wa kiangazi. Mwisho, wala hautahangaika katika uchache wa mvua kama unavyohangaikia wewe maisha. Una strive kupata chakula, unahangaika kupata chakula, unahangaika kupata mahitaji yako ya kila siku. Kuna kufanya kazi na kuhangaika. Tofautisha kati ya kufanya kazi na kuhangaika. Mwisho, bali jani lake litakuwa bichi na wala hataacha kuzaa matunda. Wangapi wako tayari Mungu aachilie nguvu ya kuzaa matunda? Ili uzae matunda uwe na upako wa kuanzisha na kukamilisha, sharti umtegemee Bwana na kumfanya kuwa tumaini lako, sio pesa yako, sio mali zako, sio ng'ombe zako, sio elimu yako, sio watoto wako. Sema, Bwana ndiye tegemeo langu, Bwana ndiyo tumaini langu. Wengi mnafahamu miti iliyoko karibu na chanzo cha maji haijawahi kunyauka hata siku moja.
Ndio maana anasema, maana atakuwa kama mti, unalinganishwa na mti uliopandwa kando ya mti, ulioeneza mizizi yake mpaka kwenye kilindi cha maji, karibu ya mto. Hautaona hofu wakati wa uchache wa mvua, bali jani lako litakuwa bichi mchana na usiku. Wala hautahangaika siku za uchache, siku za mapungufu. Wakati unapoishiwa fedha, hutaamanika moyoni kwamba leo tutakula nini, itakuwaje, watoto wangu wanadaiwa school fees. Hutakuwa na hicho kihoro, hutakuwa nacho. Haleluya! Hautahangaika wakati wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Tuna watu wa aina nyingi ndani ya kanisa. Kuna msemo unasema una kiroho papo, yaani wewe unakuwa na kitu kinakusukuma kutaka pesa, kupenda pesa. Wewe ni mtu uliopandwa jangwani, una kiu wakati wote. Lakini kama ukimfanya Mungu ndio hazina yako ya thamani, mfanye Mungu kuwa hazina yako ya nini? Sio fedha, sio mali. Mungu awe ndio hazina yako ya nini? Ya thamani. Kuna mambo nitakayoyazungumzia. Kwanza, unapompa mtu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako badala ya Mungu, unakuwa umejitoa kwenye mpango wa Mungu na mfumo bora alionao kwenye maisha yako. Kwa hivyo ukimpa mwanadamu nafasi ya kwanza, unajitoa kwenye mpango wa Mungu wenye mfumo wa kuweza kusustain. Kusustain kwa lugha ya Kisukuma au kwa Kiswahili hicho ni Kisukuma, ni kupata utoshelevu, kuwezeshwa, kutegemezwa, kulishwa, kulindwa. Unakuwa sustainable, unawezeshwa, unakamilishwa. Mungu yuko tayari kutukamilisha, ili mradi tuweke tegemeo kwake na tumfanye kuwa tumaini lake. Tusiangalie mvumo wa kelele za maisha, tusiangalie mvumo wa changamoto, tusiangalie mvumo wa majaribu, tusiangalie mvumo wa kelele za shetani anayekuambia wewe unaokoka nini, mbona unadaiwa? Kudaiwa ni maendeleo. Kudaiwa ni maendeleo. Mwambie jirani yako kama unadaiwa ni maendeleo, mpendwa. Benki zisingekuwa na kifungu cha sheria cha kukopesha watu ambao hawana uwezo, maana yake wanawawezesha ili waweze kufanya, maana wao wanacho, wanatakiwa wakupe wewe uwezeshwe. Na Mungu yuko tayari kuangalia kama uko tayari ili uweze kuwa sustainable, uwezeshwe. Haleluya! Ingia kwenye mpango wa Mungu wenye mfumo unaowezesha maisha yako, Mungu alionao juu yako. Mungu anakujua kama tulivyosema Jumapili kwamba wewe ni mtu wa thamani sana, na nilitaja mambo machache juu yako. Usihangaike kuangalia kushoto wala kuume, usiangalie nyuma wala mbele. Wewe mwangalie Mungu ambaye ni tegemeo lako na ngome yako na uzima wako na tumaini lako. Mambo yote yaliyoasisiwa na Mungu akayaweka hapa kwa ajili yako, yanakusubiri wewe ukae kwenye mpango wa Mungu, ili ule mfumo alionao katika maisha yako ya kukuwezesha uanze kufanya kazi. Ukienda nje ya mpango wa Mungu ulio na mfumo wa kukusustain, utapata tabu sana, utapata tabu. Na Mungu hana kusudi wewe upate tabu, ni wewe unayejipatisha tabu. Ni sawa sana mwanamke aliyeolewa akaanza kuhangaika kuangalia matatizo ya mume wake kwamba hamtunzi, hamtoshelezi, alafu akaanza kujiongeza. Weka macho yako kwa Mungu. Pengine Mungu anataka akufundishe kupitia hayo majaribu unayopitia.
Mume huyu ambaye amekuoa hana pesa, kwa sababu hujaolewa na pesa, umeolewa na mume. Hujaolewa na kazi yake, umeolewa na mume. Hujaolewa na elimu yake, umeolewa na mume. Hujaolewa na kabila, umeolewa na mume. Hujaolewa na wokovu, umeolewa na mume. Weka macho yako kwa nani? Kama Mungu alikuwezesha uolewe, maana yake ni mpango wa Mungu. Kuna mahala anapotaka kufikisha kupitia kwenye huyo. Haleluya! Kwa hivyo ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, kaa kwenye mpango wa Mungu ulio na mfumo wa kukuwezesha wewe ufanikiwe. Haleluya! Mungu anao mfumo bora kwenye maisha yako. Huwa mimi nasema hivi, si unaona system, ule mfumo wa serikali, si unasikia serikali Magufuli juzi alipoapishwa, kesho yake alimchagua au alimteua mwanasheria mkuu yaani anayeteuliwa wa kwanza mwanasheria. Sasa akishateua mwanasheria mkuu, bunge linaenda linakaa, wanaapishwa, wanaanza kazi. Anaanza kuchomoa mmoja, wa pili, wa tatu, anatangaza baraza la mawaziri. Serikali inaanza kushika madaraka, kushika. Wa wizara ya maji anapewa fungu lake, wa ujenzi fungu lake, wa fedha anasimamia fedha, wa chakula anasimamia chakula, wa ulinzi anasimamia ulinzi, sijui wa nini, wa mifugo anasimamia, wa samaki, hivyo hivyo. Kwa serikali inapokuwa imekamilika, maana yake itahakikisha kila raia aliyoko Tanzania anawezeshwa kwa namna moja ama nyingine. Mahospitali yatapelekewa dawa, kama kuna mahali hapajakamilika majengo yajengwe na vifaa tiba vipelekwe, maji yapelekwe, barabara zijengwe, wa ndege wanunue, wa mameli wanunue na kadhalika na kadhalika, kuhakikisha raia anayekaa Tanzania anapata haki yake ya ustawi mpaka afikie maendeleo yake, kwa sababu ni mfumo ambao umeasisiwa kuhakikisha kila raia anapata sehemu yake. Tuna keki moja ya taifa. Mungu yeye ni zaidi ya serikali zozote duniani. Mungu hana wizara, Mungu hana mawaziri, Mungu hana makatibu wakuu, Mungu hana mwanasheria mkuu. Mungu mfumo wake uko kwenye mpango wake kwa ajili ya maisha yako, kuhakikisha unalindwa, kuhakikisha unafufuliwa, kuhakikisha unawezeshwa, kuhakikisha unalishwa, kuhakikisha unavaa, kuhakikisha unapata kila unachokihitaji. Hatujawahi kuona serikali yoyote inagawia watu pesa. Alikuwaga Gaddafi peke yake. Lakini Mungu je, anatupa kila tunachokihitaji. Tulikuwa huko tumekufa, sasa tuko hai. Tulikuwa tumepotea, sasa tumepatikana. Tulikuwa tumebadilika sura, sasa hivi tunang'ara. Huo ndio mfumo ambao unakutaka wewe uishi huo mfumo, alafu uanze kushughulika na mambo yako yote unayohangaika nayo. Usiwe kama mti uliopandwa mbali ya chanzo cha maji. Jipande kwenye sosi, kwenye chanzo chenye uzima ndani yake. Haleluya. Ninatoa mifano hii ili uweze kuelewa. Maana yake nisipotoa mifano huwezi kuelewa. Unaweza ukafikiri pengine ni kabila lako lililokufanya uwepo hapa, pengine ni dini yako iliyokufanya uwe hapa, pengine ni baba yako aliyekusomesha aliyekufanya uwe hapa. Ni mpango wenye mfumo kwenye maisha yako kuhakikisha everywhere you go, Mungu yuko katikati yako, Mungu yuko pamoja na wewe, kuhakikisha anapeleka. Wewe nitoe mfano. Wangapi waliwahi kuwekewa drip? Nimeshawekewa drip. Si mnaona chupa ile ya maji? Kwa nini inatundikwa juu isiwekwe chini? Inafanyaje? Zinatundikwa juu. Alafu wameweka mfumo wa matone. Hayawezi kuingia chururu, ukiingia chururu anajua kashakufa huyu.
Kadiri mapigo ya moyo yanavyoendelea kudunda na matone yanafanyaje? Kidogo. Kwa nini chupa ya maji inawekwaga juu? Ili matone yale yaingie. Na nesi anakuja anaangalia, anashikashika, anagusa, anaangalia mkono kama hujavimba, maji yanaingia, anajua huyu ni mzima. Mtu akifa chupa ile yanaishia humo, wala hayazuiwi kwa sababu hayana. Nataka nikwambie, Mungu ana mfumo wako wa kuhakikisha unaishi, kuhakikisha unafanikiwa, kuhakikisha unakuwa hai na ndoto zako zinatimia, malengo yako yanatimia, maisha yako yanakuwa na ubora na ustawi. Ndio lengo la kukuokoa wewe. Hajakuokoa uende mbinguni. Amekuokoa ili umuone Mungu hapa duniani, umtukuze, umtumikie, umshangilie. Mimi niko tofauti na hawa walokole wengine. Yeye anawaza kufa kwenda mbinguni. Hawazi kwamba unatakiwa utumike hapa. Huwezi kununua baisikeli ukaiweka ndani, alafu unasubiri ife. Si unaanza kuiendesha, unabebea na mzigo, si ndio kazi yake? Mungu alipotuumba, alituumba ili tutumike, atutumie tutawale kwa niaba yake, tutawale pamoja na yeye, tutumike pamoja na yeye ili yeye atukuzwe. Ndio maana amekuokoa uko hapa. Hajakuokoa uende mbinguni, unaenda kufanya nini? Hivi wote hapa kama wote tukitaka kwenda Ikulu, unaenda Ikulu kufanya nini? Unaulizwa kwanza, unaenda Ikulu kufanya nini? Ikulu ya Mungu ni ya Mungu. Wewe amekupa nchi ndio ikulu yako. Acha kudanganyika. Wewe unakaa unasema tutaenda, unaenda kufanya nini? Yuko atakayekuja kuwachukua ambao tayari wameandikwa. Kwani wote wanateuliwa kuwa mawaziri? Look here, watu wengi hawajui mfumo wa Mungu. Unavyoiona serikali inaundwa ndivyo itakavyokuwa kwako. Ulifanya nini wakati wa kampeni kuhakikisha Magufuli anaingia madarakani? Ndio unapewa cheo. Na wewe ukiwa hapa kama ufanyi kampeni kwa ajili ya kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani, utabaki hapa bila cheo. Utaishia haleluya, Bwana Yesu asifiwe, tunaenda mbinguni. Zoba. Sio zoba. Fanya kazi uliyotumwa ili ule mfumo uanze kukulisha, mfumo uanze kukusustain, mfumo uanze kukulinda. Hivi watu wakoje jamani? Biblia hawaisome, hawaisomaji. Hii Biblia inakuambia hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe dunia, ufalme wako ufanyeje? Ufalme wa Mungu uje wapi? Hapa tulipo, kama ulivyo. Sasa tunapokuwa hapa ndipo Mungu ametuwekea mazingira yetu ya kujidai, ndio viwanja vyetu vya kujidai: kuoa, kuzaa, kujenga nyumba, kununua gari, kuvaa vizuri, wewe ukapendwa ukapendeka. Ndio uwanja wako, sio sehemu nyingine. Swala la mbinguni ni yeye anayejua kwamba wewe utaenda au utabaki hapa. Hamjasoma vizuri Biblia. Yesu anataka kuwaweka wanafunzi wake, anasema Injili ya Yohana sura 14, msiandike. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi, maana naenda kuandalia makao, kwa maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Watu wengi wanafadhaika kwa sababu ya chakula, mahali pa kulala, maisha yatakuwaje? Anasema msifadhaikie haya, mimi nipo pamoja na mimi. Mwaminini yeye aliyenipeleka, niaminini na mimi, kisha nitakuja kuwachukua wale walioteuliwa. Bwana anasema wote, anasema wa. Sasa unafanya nini ili uteuliwe? Ni lazima uweze kumtegemea Mungu kwa 100% na kuweka tumaini lako kwa Mungu 100%. Sio kukaa unaimba tunaenda mbinguni. Mbingu unaijua wewe utaenda na nani, utapelekwa na nani. Nataka nikutoe kwenye ujinga. Na juzi tumezungumza hapa, tumeomba hapa, ilikuwa Ijumaa. Adui wa kwanza wa maisha yako ni nini? Lack of knowledge. Absence of knowledge. Unapopungukiwa akili, wewe unakata tamaa, Unasema bora nife niende mbinguni. Mbingu gani unaenda? Kama ungekuwa unaenda mbinguni kusinge kuwepo na makaburi. Hiyo ni siri ya Mungu. Kwa nini kuna makaburi? Hapa anasema nitakuja kuwafufua siku ya mwisho. Alafu hakuna atakaye kuwepo wakati mnafufuliwa ili ashuhudie. Aya. Ndio maana nasema akili za Mungu hazifanyiki. Sasa ngoja nikwambie, upako wa kuanzisha na kukamilisha maana yake nini? Usiweke tegemeo lako kwa mtu. Na unapoweka tegemeo lako kwa mtu, maana yake utayakosa yote ambayo Mungu aliyakusudia yaje kwako. Mema yote yatakosa. Twende kwenye kitabu cha Yeremia. Ukikwama unaanza, oh Mungu, unajua mimi Mungu anioni, Mungu mimi anisikilizi, nimetoa fungu la 10. Kwani ulipoambiwa unatoa fungu la 10 unaenda mbinguni au matatizo yanaisha? Eti ukitoa fungu la 10 matatizo yanaisha? Yanaishaga? Ukitoa fungu la 10 ndio unapata mume? Ii baba. Wengine wameacha hata kutoa fungu la 10. Mimi nimetoa fungu la 10 sana, ndio maana wewe. Mstari wa 5. Bwana asema hivi. Ameanza, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha nani? Amemwacha nani? Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Ndipo ukienda mstari wa 7, anatoa principle. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu au Bwana na kumfanya Bwana kuwa kinga yake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Wewe tegemeo lako ni nini? Furaha yako ni nani? Nguvu zako ni nani? Amani yako ni nani? Ni mke wako mzuri mwenye wowowo? Ni ng'ombe wako unaokamua maziwa? Ni gari lako jeusi jeusi? Ni nyumba nzuri ya vigae, nyumba nzuri ya mabati ya IT, ndio mnaita msauzi? Ni sura yako nzuri? Hakuna mbaya duniani, niwaambie. Hakuna mtu mwenye sura mbaya, hayupo. Mwambie jirani yako, mimi sina sura mbaya. Mimi na sura nzuri, na Mungu aliniona niumbe hivyo. Kama kungekuwa na kiwanda cha kuumba sura nzuri, basi ukanionyeshe hicho kiwanda cha watu wenye sura mbaya au wenye sura nzuri. Wote ni wazuri mbele za Mungu. Kwani maua yote yanafanana sura? Mengine ya njano, mengine mekundu, mengine meupe, mengine ya papo, mengine ya bluu. Na viumbe vyote vinafanana. Varieties. Nani anajua maana ya varieties? Varieties ni kwa mfano kachumbari, sijui nini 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 nini. Wewe hapo ni kachumbari iliyochanganywa na nyanya na hoho na vitunguu na karoti na nini, inatengeneza nini? Haleluya. Angalia watu wanapolala huko, hawajajua mpango wa Mungu. Wanaroroma roroma tu. Siondoke tu, kalale chooni kule. Lakini mimi wanajisikia kabisa. Toka nimesimama hapa sijasikia usingizi.
Anasema
Wewe umekaa tu. Wachameni, mmerogwa nini? Sasa ngoja nikwambie, huwezi kuwa na upako wa kuanzisha na kukamilisha kama hujajua mfumo gani uliopo kwenye maisha yako, mfumo bora uliopo kwenye maisha yako. Na huu ndio naotaka kuzungumzia. Nataka nizungumze vizuri, uanze kukaa vizuri. Nataka akili yako iweke vizuri, uelewe kwa nini Mungu amekupanda hapa. Umepandwa hapa kwa sababu sio bure, hujaja kutembea. Hata kama unasema nilikuja naumwa, sasa nimepona natembea. Umekuja, umepandwa. Hujaja kwa sababu ulikuwa unaumwa. Mungu alikuleta kwa njia hiyo ili uje uwe mti bora uliopandwa.
Kusudi la Mungu. Haleluya. Kinachoweza kumfanya mtu afanikiwe kwenye maisha yake, pili aongezeke, tatu astawi, si kwa sababu ya wingi wa mali zake alizonazo. Kuna watu hapo wanatamani wawe na pesa kama za Diamond au za Bakhresa. Upupu ni nini? Ni kujilisha upepo, ni ubatili. Kawaulize watu wenye pesa kama wanalala usingizi. Kamuulize mtu mwenye pesa hapa Kahama unayemjua, ana milioni kama 200 ziko benki, muulize analala? Sasa wewe unaomba upate pesa. Usiombe upate pesa, omba umpate Mungu. Omba umpate nani? Ili uendelee kuishi. Usilale macho. Kinachoweza kukufanya ufanikiwe sio elimu yako, wala sio mtandao wa watu ulionao kibiashara. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema kuinteract. Interact maana yake una watu ambao unafahamiana nao walioko Ulaya, walioko Marekani, walioko Afrika, wale wakubwa wakubwa, mnawasiliana kwenye masuala ya kibiashara. Wala ni kweli hivyo vitu lazima tuvifanye, lakini havina msingi wa mfumo bora wa maisha yako. Nikuulize, watu maarufu unaowafahamu kwenu hapa Kahama, ambao waliwahi kuishi hapa, wako wapi? Wako wapi? Nauliza, wako wapi? Kwanza hata mjui walikoenda. Je, waliwahi kukusaidia? Nauliza jamani, wale watu maarufu ambao mlikuwa mnawashabikia waliwahi kuja kuwaletea hata ugali? Watu juzi hapo walikufa, wengine hapo walipata na ajali wakavunjika na miguu, wengine wakafa. Kuna mtu aliyetoka Dar es Salaam akaja, jamani, kuna watu walikuwa wananishabikia, niwapelekee na unga, yupo? Je, Mungu usiyemshabikia wewe anakulisha akulishi? Hebu weka akili yako huko sasa kwa Mungu, achana na mwanadamu. Achana na nani? Kwetu anamuita Kashoke. Kashoke maana yake kanywele. Wacha kuweka akili yako kwa mwanadamu ambaye yeye huwa hakumbuki fadhila. Biblia inasema tenda wema. Tunatenda, lakini ukimwangalia mwanadamu atakufanya ujikwae bure, umkosee Mungu, na hata wakati mwingine unaweza ukaacha hata wokovu. Sisi tunatenda kwa ajili ya ufalme wa Mungu basi. Na wewe ukiishi hapa duniani, wewe tenda mema, na ndio ambayo umeamriwa uyafanye, ili Mungu aweze kuagiza baraka juu ya maisha yako. Haleluya. Mtandao mkubwa wa watu hauwezi kukusaidia wewe ufanikiwe kwenye maisha yako. Ni sehemu ndogo sana ya mtandao wa watu, ni sehemu ndogo sana ya elimu yako, ni sehemu ndogo sana ya mali zako, ni sehemu ndogo sana ya fedha yako, sehemu ndogo. Lakini asilimia 99.9 ni Mungu. Ni nani? Kama unanibishia wewe, endelea kuweka macho yako na tegemeo lako kwa hivyo. Uone pesa zitakavyopuruka, zitaondoka. Uone jinsi ambavyo utakapokuwa na shida pale government, unapimwa kila siku, ugonjwa huonekani. Uone jinsi ambavyo fedha zako zitakavyoishia huko. Lakini ukiweka tegemeo lako kwa Mungu ambaye ndiyo mti wa uzima, utaona mambo yako yanakaa sawa. Sikiliza, Mungu anasema Mithali sura ya 10 mstari wa 22, baraka za Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nazo. Angalia watu wenye mali walivyo na huzuni. Ni kweli sio kweli? Wengine wanawatoa watoto wao kafara, kwetu wanaita kitambo. Wengine wanawatoa ndugu zao kafara, wengine wanawatoa mama zao kafara, na wengine wanasema kalale na mama yako ndio Ya namna hiyo. Baraka za Bwana utajirisha. Mwambie jirani yako, baraka za Bwana utajirisha, wala achanganyi huzuni nazo. Ukiona umepata mali inaanza kukutesa, inaanza kukuliza, mara umeugua kidonda, kisukari hakiponi, ujue hiyo sio baraka ya Mungu. Mali za dunia kama hazina Mungu ndani yake na wala Mungu hajaziruhusu hizo mali, zitakuletea kisukari, utakatwa miguu, zitakuletea pressure, utakufa mapema. Watu wengi mioyo yao wameelekezea kwenye mali na wako tayari hata watu wafe, lakini wao wapate mali. Watu wako tayari watajirike kwa gharama yoyote, lakini Mungu amweke pembeni. Yesu anasema uzima wa mtu hauko katika wingi wa mali alizo nazo. Mwambie jirani yako uzima wako, mwambie jirani yako huyo punguani aliyelala. Atakuambukiza ni punguani, mtu anayelala kanisani punguani. Mwambie punguani, mwambie. Sio kama unamtukana, mwambie wewe punguani. Mwambie uzima wako hauko katika wingi wa mali ulizonazo. Vyote hivi tutavishiriki, tutavipata, lakini tusiweke tumaini letu kwa vitu hivyo wala kwa mtu. Hata kama ni mfadhili wako, muone kama mtu Mungu amekupa malaika wa kukusaidia tu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo malaika basi. Usimfanye kuwa kinga yako. Utaishi jangwani kwenye nchi isiyokaliwa na watu. Na wanawake mara zote nawaambia, na hata mke wangu angekuwepo ningesema, wakina mama wachache watakaoenda mbinguni. Ninawaambia sasa leo, msikie wakina mama, msikie sasa, hata kulalalala. Wakina mama wengi hawatatoboa kwenda wapi? Na washutua tena mara ya pili, wakina mama wengi, nimeambiwa na Roho wa Mungu hapa niwaambie, wakina mama wengi hawataiona mbingu. Kwa nini hawataiona? Wamama wote macho yao wameweka kwa wanaume zao. Acha nikwambie, utakufa uende jehanamu ya bure. Kwa nini wewe utegemee mtu? Eti mwanaume hajafika, anasema wewe umechelewa wapi? Watoto hawajakula, wewe hawajakula, wewe ulikuwa unafanya nini? Wakina mama amka! Leo nataka mtoe akili zenu kwa wanaume. Ni kweli Mungu amekupa mume, lakini usimwangalie kama Mungu. Narudia tena, wakina mama mtaiacha mbingu hivi hivi. Unasema, sasa amenioa mimi, kila kitu yeye. Hata kama hela anazo, hataki zitoke za kwake. Za kwangu, unaenda nazo wapi hizo pesa? Wamama amka! Ninyi sio tegemezi. Ninyi ni wana wa Mungu. Ngoja niwaambie, mbinguni huwezi kwenda na gauni wala suruali. Mbinguni hatutachukuliwa tukiwa tumepiga suti hizi na makoti na nini, haya yanatuletea hata joto. Mbinguni utaenda na kokoko. Utaenda, yani wanaoingia ni wana, hawaingii mwanamke wala mwanaume, wote. Sasa inakuwaje wewe duniani wewe ni mwanamke unayetegemea kila siku, baba hajafika leo, sijui kama tutakula. Wewe baba hajafika leo tutakula. Mungu yuko wapi kwako? Nataka nigeuze, nenda kaanzishe genge, nenda kaanzishe mradi, kaa muangalie Mungu kwenye mradi wako. Umiliki kiwanda, umiliki gari, ujenge hata nyumba. Nani kakuzuia usijenge? Mimi ni mke wa nyumbani, mke wa nyumbani huu uzezeta. Acha upunguani, fanya kazi, piga kazi, muangalie Mungu. Mwanaume asipokulisha hapo, unaanza, oh mwanaume, mimi ndio napata kesi. Baba, na matatizo. Nataka nikueleze. Unamsikiliza. Mume wangu siku hizi haleti matumizi, ambia, matumizi ya nini? Akifa, sorry. Akifa, nauliza, akifa huyo mwanaume utamshtakia nani? Kafa sasa, unamshtakia nani? Kwanza Wanaume, wanawake wengi mtamshtakia nani? Amka, muangalie nani? Kuna wanawake wengi humu hawana waume wala hawategemei mwanaume na wanaishi. Sasa wewe umeolewa, kwa nini usiwe kama mwanamke aliye mjane? Kwa nini? Siku moja nitaenda kuwafundisha somo linasema heri kuishi kama mjane, heri kuishi kama mpweke, ili akili yako ichangamke, ujue kwamba wewe ni mtu. Mungu amekuumba kwa nafasi yako, ili mpango bora wa mfumo wako wa maisha uweze kutenda kazi, sio kumtegemea mtu. Lakini mithali ya Kiswahili inasema usiwaamshe waliolala, watalala silali. Atalala huyo aliyeitunga hiyo methali, sio mimi. Lakini nataka niwaambie wana wa Mungu, tumwangalie Mungu. Mume wako hajaleta, wewe jiongeze. Kaa chini ufikiri, mume leo hajatuma pesa, mwezi wa pili hajatuma pesa, nifanye nini? Unaenda sasa, unaenda kwenye kikundi kule, kama wanakusaidia mkopo, unachukua mkopo, unaenda unachagama mwenyewe, unaweka kwenye akaunti kako ka M-Pesa, au unaweka kwenye akaunti kako ka benki, unaendelea kujitunza bila kumwangalia nani. Mbingu mtaikosa hivi hivi. Mnakaa tutaenda mbinguni sisi. Mbinguni unaenda wapi wakati unamtegemea mwanadamu? Si nimesema utalaaniwa jamani. Ati si ni kweli? Magomvi mengi yaliyoko kwenye ndoa, watu hawamwangalii Mungu, wanaangalia kile kipato. Mtu mwingine, sikiliza wakina mama sasa na. Sasa uniambie miradi yako unapata kiasi gani, unishirikishi. Yaani anakupigia mahesabu kwamba utakufa karibuni. Kwa nini uniwazie mimi kufa? Kwa nini mimi nianze kukushirikisha miradi yangu ili iweje? Wakina mama mpo? Najua leo mtaguna na hata sadaka mtatoa. Mtaitoaje? Toa tu. Lazima niwaambie msitupigie mahesabu ya kufa, hatufi. Sasa mbona kila kitu huko hujaniambia? Ehe, inakuwaje sasa? Yaani hiyo uniambie, maana unakaribia kufa na kupigia mahesabu. Sasa kama sina kitu utanipigia mahesabu ya nini? Eti wanangu, eti. Haleluya. Baraka za Bwana utajirisha, wala changanyi huzuni. Ukiona unaanza kupigwa makofi kwenye ndoa, ujue huyo mwanaume sio wa kwake. Ili ulidandia gari. Ulidandia nini? Gari ilikuwa inaenda Kigoma, wewe ukapanda gari ya kwenda Tanga. Mimi vyovyote mwanaume yote tu akija nioe, wewe utadandia gari na kwenda Mwanza wakati ulikuwa unaenda Kigoma. Wakikucharanga makofi usianze, oh Mungu nisaidie, mtu wa Mungu niombee, ndoa yangu ina majaribu sana na mapito. Nani alikwambia kuoe huyo? Alikwambia Mungu. Wakati unaambiwa kaa chini kwanza ufikiri, muombe kwanza Mungu. Usema, nilishaamua vyovyote itakavyokuwa. Anajipeleka kwenye tundu la simu, atakuponda. Haleluya. Mtu mwenye baraka za Mungu kichwani, mikononi mwake na maishani mwake anaweza kufanikiwa. Mtu mwenye baraka za Mungu kichwani mwake na mikononi mwake anaweza kufanya chochote akafanikiwa. Haijalishi uko porini, una shangazi, una mjomba, una baba, una ndugu, unapasua mahali popote. Everywhere you go, penyo mahali popote. Unaenda mahali usikojulikana, watu wanaanza kukujua kwamba kaja malaika hapa, kaja mgeni hapa. Unaanza kuwa fulfilled, unajazwa, unaongezewa. Watu wanaanza kukutanga mjini humu, hakuna anayekujua. Kama binti fulani tulimpoka auze chapati zilikaa wiki nzima hazijamaliza. Nyanya, unatafuta manyanya sio manyanya. Kila unachouza watu wanaenda huko. Mtu Mwingine anaweza kaa na kabucha pale, umetundika nyama nzuri kabisa ina mafuta. Mbona hii nyama inaonekana kama magogo yametundikwa pale? Unaenda kununua sehemu yenye bucha. Mtu mwenye baraka za Mungu na mikononi mwake, chochote kile anachokifanya lazima afanikiwe. Hakuna uchawi wala hakuna kanuni. Wewe ni mradi mtegemee nani? Mfanye Bwana kuwa tumaini lako. Alafu pia ukimfanya Bwana kuwa tumaini lako, baraka za Bwana zinakutajirisha juu yako. Huzuni anaoiondoa. Huwezi kupata mali alafu kaanza kuugua kisukari. Ukianza kuona magonjwa yanaambatana na mali ulizozipata, ujue hapo hizi sio za Bwana, hizi sio za Bwana. Nataka nikwambie, kuna watu ambao hawajawahi kusoma darasa hata hili hata moja, lakini wamefanikiwa bila elimu, wamefanikiwa bila ujuzi mwingi tulionao. Wengine walifanikiwa ugenini, sio kwao, katikati ya upinzani na kadhalika. Haleluya. Mtu mwingine anasema mimi nitarudi kwetu. Kwenu wapi? Nauliza, kwenu ni wapi? Muulize jirani yako, kwenu wapi? Anasema wapi? Kakora, Kagongwa, wapi? Kuna watu hapa anakuambia mimi naenda kwetu, mimi sina kwetu, sina. Mimi sina. Wewe kama una kwenu, unatarajia kwamba kwenu ndiko utakako kwenda kurithi. Unapotoka unapoteza muda wako. Unaweza ukafanikiwa mahali popote bila ndugu, bila yeyote, bila chochote, ukatoboa. Ili mradi una Mungu mwenye watu, mwenye vitu, mwenye mahali, mwenye wakati. Sasa huyu Mungu haijalishi kukuangalia kwamba mimi nimpe huyu mali kwa sababu amesoma chuo kikuu. Hamna. Nimpe huyu kwa sababu ana ujuzi. Nimpe huyu kwa sababu ana sura nzuri. Hamna. Hata rais si mlikuwa mnamsikia anawaambia, jamani mimi mnavyoniona nina sura nzuri. Hamna. Si mnaona na kipara. Si hamjamchagua. Kwani mmemchagua kwa sababu ya sura yake? Sikapewa. Aliye navyo anapewa na kuongezewa, asiyekuwa nacho ananyang'anywa hata kila alicho nacho. Wewe uliyekalia hicho ulicho nacho hutaki kukitoa, utanyang'anywa hata hicho ulicho nacho. Juzi nilitoa mfano nikasema, ukishakuwa na roho mbaya, roho ya korosho, korosho si mnazijua, imekaaga hivi kama watu wanaolima korosho na wanoko. Huwezi kuongezewa, huwezi kubarikiwa. Moyo wako unatakiwa uwe wazi kwa ajili ya jambo lolote kwenye maisha yako. Haijalishi wewe una nini, umesoma, una mali, una nini, wewe ni mradi tu. Jambo la pili niwaambie wakina mama. Nawapenda sana wakina mama, hebu niwasaidie. Wakina mama huwa hawapendi kuona mwanamke yeyote anasifiwa. Ni kweli sio kweli? Hapa sasa hivi nikimuinua mtu nikasema, yani mama fulani umependeza kwa kweli. Yani wewe mzuri. Utaona wanawake wote. Kwani ana msifu? Ukija ukamsaidia mtu akajua kwamba umemsaidia. Hujali hata watoto wako, unakaa kuwapa watu wengine pesa, unasaidia, saidia ndugu zako. Acha uchoyo. Hujui atakaye kuja kunizika mimi. Mimi natengeneza watu ambao watakuja kunililia. Oh, Mwemezi alikuwepo jamani, alikuwa anatusaidia. Sasa ukisaidia watoto wako umewasaidia, si umejisaidia mwenyewe? Lakini hao ukiwasaidia huu umma wa Mungu, ukawasaidia wamama, watalia vizuri kabisa. Ya. Si ni kweli? Biblia inasema wapeni watu vitu, mtapewa na kuongezeka na kushindiliwa mpaka vimwagike. Ili wana wamama wengi hawapendagi kutoa vya kwao, na mume wake akiwa ni mtu mtoaji, kesi kila siku kwa mchungaji.
Wangu toa pesa kirokoroko, wewe acha. Haviishi. Kadiri unavyotoa ndivyo vinavyoongezeka. Ukizuia isivyo haki, Biblia inasema usizuie isivyo haki, utaishia uhitaji. Watu wana uhitaji hapa, ndio maana wamama hela zenu haziongezekaki, kila siku mnashika. Ni kweli sio kweli? Hela zenu zinaongezekaga kila siku, hawana hela hawa. Acha, toa, toa, wamama toa, acha kuzuia zuia. Ndio maana nimetangulia kwamba hamtatoboa. Hako karoro hako kakutuzuia tusisaidie watu hako. Hako kakusema jamani, mama. Furahi unapoona mwenzie anasaidiwa. Furahi. Jamani, kwani unapewa? Utakufa haraka na kisukari. Na sikuombei mimi. Haleluya. Najua hizo dozi mbili zinawatosha eti wa mama. Au niongeze ya nne? Inatosha. Mwisho mtanikasirikia bure wakati mnanipendaga. Sasa ngoja tuende tumuone Yakobo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 31. Nimekwambia hivi, unaweza ukafanikiwa mahali popote katikati ya upinzani. Wakati unapata upinzani kwenye maisha yako, usije ukasema Mungu ameniacha. Usije ukasema Mungu amefanyaje? Mimi napitia kwenye majaribu mengi. Mimi nina changamoto nyingi. Mimi jamani, mimi mwanamke sijawahi kupata raha. Na wengine mnawaambia kwa waume zenu, yaani toka nimeolewa mimi kwenye ndoa sijawahi kupata raha. Wewe unawapa raha wengine tu. Mimi amembeba miezi 9, wewe ulinibeba. Tumekutana tu barabarani hapa. Haleluya. Leo mama najua vigeregere vitakuwa vidogo. Na nataka viwe vichache. Sikiliza. Mwanzo sura ya 31. Tuanzie mstari wa kwanza. Tayari? Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa haukumtazama vema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake. Akawaambia, namna uso wa baba yenu kwamba haunitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yenu amekuwa pamoja nami. Nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumuacha kunidhuru. Aliposema walio wa madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Nataka leo Mungu aanze kubadilisha mshahara wako, uwe mshahara wa